Leo nilikuwa na shughuli ya kutembelea vijana Mbeya mjini ambao kazi yao moja walikuwa wameniomba mabati ya kuwezeka kwenye nyumba yao ya Itezi. Lakini ni mwendelezo wa misaada ambao nimekuwa nimetoa ndani ya chama, na kazi yangu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba nafanya kazi zangu za uchumi vizuri, kwamba ni kuwezesha. Kwa hiyo ni changamoto kwenye wilaya zingine za mkoa wa Mbeya, kwa sababu mimi na hudumu mkoa mzima. Kwa wilaya zingine sasa wanaweza kunialika na wakawa tayari wakatupa hiyo nafasi na sisi tukawasaidia ambapo Mbeya mjini tumewapa mabati na vifaa vyote kwa ajili ya kuwezeka, wanaanza kesho, ya shilingi 4,141,550 leo. Lakini kabla hapo tuliwapa msaada wa kuwalipia mafundi ya shilingi 1,500,000, lakini tukawapa tofali 750,000. Jumla yake pamoja mpaka sasa nimewapa tayari company ya shilingi 6,491,000. Wito wangu ambao nimeutoa kwamba wakijenge chama kwa uadilifu, kwa moyo, kwa upendo na wote wapendane. Na nimetoa changamoto kwa vijana kwamba kwenye kata sasa wakaongeza wapiga kura. Chama kiwe na wanachama wengi sana kwenye kata. Kwa hiyo nimewapa challenge, yani ni kama shindano kwamba kata ambayo itakuwa inafanya kila baada ya miezi miwili inakuwa na wanachama wengi kuliko kata nyingine, itakuwa inapata zawadi kutoka kwangu ambaye ni mjumbe wa kamati ya uchumi na fedha. Wataanza mwaka huu moja kwa moja. Na lakini lingine ni swala la mtoto. Kuna mtoto ambaye alikuwa anamwimbia Rais Magufuli, nimemwona mnamrusha sana kwenye vyombo vya habari. Tulimfuatilia tukaona kwamba tunaweza tukamsaidia. Tumemchukua kuanzia nasale, tutamsomesha mpaka form 6. Sasa kama atafaulu chuo kikuu, Mungu atuombee uzima, tutaweza kumsaidia vizuri na tutampa kibali hicho cha kusoma, kwa sababu shule mimi namiliki shule kuanzia nasale mpaka form 6. Kwa atatumia hiyo fursa ili Rais Magufuli siku moja aje amuone kada yule ambaye alikuwa amemfurahia akiwa mdogo amefika kwenye level ya siasa nzuri. Kwa hiyo ndio swala ambalo nimeyazungumza. Mengine ni kwamba nimewaomba wana CCM wote wa mkoa wa Mbeya waendelee kuwa wamoja, wafanye kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa upendo, kwa mshikamano. Lakini uchaguzi umeisha, sasa tuelekeze nguvu kubwa kujenga chama na kuhudumia wananchi, na tufanye kazi kwa nguvu.
Kwa majina anaitwa ndugu Shija Steven, katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mbeya mjini. Leo tulikuwa na zoezi la kupokea vifaa vya ujenzi kwa ajili ya ujenzi wetu wa mradi wa Itezi, ambao kuna nyumba ya mtumishi, lakini pia kuna vitega uchumi vya Umoja wa Vijana wilaya Mbeya mjini. Tunamshukuru ndugu Ndele MWASELELA ambaye amekabidhi mabati, lakini pia kuna vifaa vingine ambavyo tutavikabidhi, tutavichukua kesho pale kiwandani kwa maana ya misumari pamoja na zile kofia za bati ambazo zitakamilisha jumla kama milioni 4 na point. Lakini pia tunaendelea kuomba wadau mbalimbali ambao wa Chama cha Mapinduzi na nje ya Chama cha Mapinduzi, taasisi mbalimbali waendelee kusaidia ujenzi huu ukamilike kwa wakati kwa ajili ya makazi ya katibu wa wilaya, lakini pia kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ili tuweze kujitegemea kiuchumi. Lakini pamoja na hayo, niendelee kutoa ombi langu kwa vijana kuendelea kushiriki kwa kata zote, tuendelee kuanzisha miradi mbalimbali. Uchaguzi umeisha, sasa ni wakati wa kufanya kazi, kuimarisha uchumi wa chama ili kusudi tuwe na chama ambacho ina jumuiya ambazo zinajitegemea kiuchumi. Kwenye wakati wa uchaguzi au kwenye shughuli mbalimbali za chama na jumuiya, tutakuwa tunatengeneza bakuli kwa ajili ya kuendelea kuomba kufanikisha shughuli mbalimbali za chama na jumuiya. Kwa ni vyema kata zote 36 za ndani ya Mbeya mjini tuanze kubuni miradi mbalimbali kwa ajili ya jumuiya zetu, tuanze kubuni miradi mbalimbali kwa ajili ya vikundi mbalimbali vya vijana kwenye kata zetu, sisi tuondokane na vijana tegemezi kwenye taifa letu.